I want to say this, that when you give your life to Christ and you are following Christ, Jesus did not tell us that we are not going to pass through anything. He said, in the world you will have troubles, you have tribulations, but be of good courage, I have overcome the world. That was what he said. And in the book of 1 Peter, chapter 5, verse 10, the Bible says, God that hath called us from darkness into the light of his Son, that after you have suffered a while, suffering is for a while. If you can be courageous and move forward, a time of pleasure will come. A time will come that you look at yourself and you begin to ask yourself questions. Is it me or another person? Because there is nothing we do for God that God will not reward. No, he will reward and you will be happy. Only if you can be faithful with him and you don't go to the devil to ask for anything from the devil to use for God, because God has every power to do his work.
Amen. Baada ya kumpa Yesu maisha, nyakati mara nyingi huwa ngumu pale mwanzoni, lakini tukiendelea na kuwa waaminifu, kuna nyakati za kuburudishwa na Mungu, kuna nyakati za kutolewa kwenye kilio na kuwekwa kwenye nafasi ya furaha. Yesu akasema kwamba duniani mna dhiki, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo yahitaji uvumilivu katika huduma ili kuvuka kwenye kiwango cha kufurahia katika huduma. Kitu chochote ambacho kina matunda mazuri pale mwanzo huwa kinaanza kwa ugumu. Kwa hivyo amekuwa na wakati huo wa kuanza kwa ugumu, na kwa sababu ya uvumilivu wake akavuka. Kwa hivyo mtazamaji pia uwe mvumilivu katika mambo yote na utavuka bila shaka.
Naam. Pengine tutamani sasa kufahamu vyema ama kujua pia kwamba katika mapito yote, na kuna mtazamaji ambaye anafanya huduma pengine ana mwaka mmoja, ana miaka 10 na amepitishwa kwenye kipindi cha ugumu ama nyakati za ugumu ambazo Mtume amesema hapa kama kwamba nyakati za ugumu zinakuwa zinaonekana kama kwamba Mungu hajakuita.
Yeah.
Huyu mtu tunampa neno gani ili aweze kusimama na aweze kupiga hatua na kuifikia miaka ya utumishi wake?
Okay. There are people who are young in the ministry and they are passing through the time of, they are in the wilderness. So they are passing through challenges. How can you encourage them to press on?
That is what I have said. Nobody that will do God's work faithfully that will not pass through the wilderness time.
Yeah.
Okay, for example, in the time that I was passing through the wilderness times, my children could not go to school.
Yeah.
I don't have money to take good care of my wife. Myself, sometimes I use one cloth, just one, just like this. I use it for more than 3 years, and there was no more. So it was as if, I said it earlier, it will be as if God did not call you. But God called you. You persist. God wants you to endure and be faithful in the time you are passing through the wilderness experience. Don't go to Satan to ask anything from him. If you try it, a time is coming when God will visit you. You will be silent. You will not be able to talk. But if you are faithful with him and you move forward with him, when he later come into your ministry, you look back and you'll be rejoicing. Anybody that sees you will be surprised. For example, so many years I was going preaching barefooted, and everybody knew me in my area. But the day the Lord gave me a Jeep, a car, Jeep, somebody saw me in fuel station. He was looking at me. Maybe I became a driver for somebody. But when he later asked me the question, I told him this is what the Lord has done, and he has done another one. He was looking at me. I was going, I looked through the mirror. The man did open his mouth like this, and he was looking at me until I went away. What I'm going to tell all the youths that are doing the work of God that face trials is that move forward. A time of reward is coming. Don't deviate.
Amen.
Amen.
Anasisitiza uvumilivu katika huduma, maana bila shaka huduma inaanza kwa ugumu na kwa uzito. Anasema kwamba kuna nyakati alivalia nguo moja miaka 3.
Kuna wakati aliteseka sana mpaka kupeleka watoto shule ni shida, lakini alivumilia muda huo wote. Kwa hivyo anasisitiza kwamba wale ambao tuko wachanga katika huduma tuwe na tunda la uvumilivu, maana utafika wakati wa Mungu kutuinua na kutupeleka kwenye kiwango kingine, lakini kuna mtihani, na huo mtihani ni kuvumilia mpaka wakati wa Mungu. Usitoke kwa Mungu kwa sababu ya mazito unayokutana nayo katika huduma. Usirudi nyuma kwa sababu ya changamoto za huduma. Ni sehemu ya huduma. Kwa hivyo vumilia, na bila shaka Mungu ataonekana.
Amen. Tuijue safari ya utumishi kwa miaka zaidi ya 48 kwa kipindi chote ambacho ametumika.
Okay, the journey of your ministry for the 40 plus years, what has been happening?
So many things has happened.
Yeah.
Thank God the Lord gave us church. The ministry is going, and we are going from one place to the other, having crusades in various places. And the Lord has been performing miracles, miracles that surprises person. There are some miracles that will happen that I will be asking the people that belongs to those who owns the person that miracle took place in his life, that is this man telling the truth or he's telling lies? Sometimes I tell people, what God did not do for you, don't say he did it. And when they begin to tell me what God did, I will be surprised. So God has been so good. He has been performing miracles in the ministry.
Amen. Miaka 40 katika huduma, Mungu amekuwa mwaminifu kwa mtumishi. Mungu ameonekana kwa kiwango kikuu, amempa huduma, amempa pia upenyo wa kutembea.